Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa, siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, nikukaribisha tupate kuangazia habari kubwa za michezo zilizoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza siku hii ya leo ni ishu ya usajili wa Stephane Aziz Ki kujiunga na kikosi cha Simba baada ya kufahamika kwamba hana mkataba na kikosi cha Yanga. Hilo nitakwenda kukujuza kwa undani, na je, jambo hilo litawezekana? Hayo yote nitakwenda kukujuza muda huu, lakini pia nitakwenda kukujuza hali ya kikosi cha Simba ambacho kipo huko nchini Misri katika maandalizi kuelekea msimu wa 2024 2025. Kambi yao inaendeleaje? Nani na nani amefika kambini na nani na nani ambaye hajafika kambini mpaka sasa, bila kusahau ishu kubwa, ishu yote ya usajili ndani ya kikosi cha Simba kutokea msimu wa 24 25. Bila kusahau tutakwenda kuwagusia watani wa kikosi cha Simba ambao ni Yanga, wao pia wanaendeleaje baada ya usajili mkubwa wa Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube na Chandra Kiboka. Nani anafuata ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kwenda kuboresha, kwa ajili ya kwenda kuipa nguvu Yanga kuelekea msimu mpya. Bila kusahau tutakwenda kugusia ishu ya Lameck Lawi ambaye anasakata kubwa na kikosi cha Simba pamoja na Coastal Union, huku Simba mpaka sasa wakiwa tayari wameshamtambulisha kwamba ni mchezaji wao, lakini Coastal wao wanaamini sio mchezaji wao. Na kama unavyojionea, huyu ni Stephane Aziz Ki akiwa ameshavalia tayari uzi wa kikosi cha Simba. Tuambie anaonekanaje akiwa na uzi wa kikosi cha Simba. Lakini pia tutakwenda kuangalia thamani ya kikosi cha Simba baada ya usajili kuelekea msimu 24 25 una thamani ya kiasi gani. Kikubwa, kama bado hauja miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa na subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa anakuambia kocha Aziz Ki ni mkute kambini. Hayo ni maneno ya kocha wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi kuelekea msimu wa 24 25. Yeye yupo zake mapumziko huko nchini Argentina, na unaambiwa ametoa kauli ambayo imekwenda moja kwa moja kwa viongozi wa kikosi cha Yanga pamoja na management kwamba akirudi amkute Aziz Ki kambini, aachane na maswali waachane na maswala ya kwamba Aziz Ki bado hajasaini kuelekea kuitumikia kikosi cha Yanga msimu wa 24 25, huku kikosi cha Simba wao pia wakichukua nafasi hiyo hiyo, wakichukulia opportunity kwao kwa ajili ya kumshawishi na kuanza mazungumzo na Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kumfanya ajiunge na kikosi hicho msimu wa 24 25. Na Simba inaonekana wapo serious kabisa kwa ajili ya kulipa kisasi kwa kikosi cha Yanga ambao wamefanikisha dili la kumsajili Clatous Chota Chama. Mtazamaji wa West TV, tuandikie maoni yako juu ya usajili huu. Unafikiri utakwenda kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Simba au unafikiri usajili huu umekaaje kaaje kwa wewe ambavyo unafikiria na unatambua? Lakini pia tutakwenda kuangalia ishu ya usajili wa Lameck Lawi ambayo unaambiwa kikosi cha Simba kimeshamtambulisha ndani ya kikosi hicho kuelekea msimu wa 24 25, lakini Lameck Lawi unaambiwa ameshakubaliana yeye pamoja na management yake na kikosi cha Genk ya kule nchini Ubelgiji kuelekea msimu wa 24 25. Na unaambiwa kulikuwa kuna sintofahamu hapa, kulikuwa kuna kuto kukubaliana vizuri kati ya Simba na Coastal Union, na Coastal Union wao unaambiwa wakaamua kumpiga bei Lameck Lawi mwenye umri wa miaka 18 tu ndani ya kikosi cha KRC Genk. Kwa hiyo huenda asijiunge na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24 25, huku siku ya jana akionekana katika uwanja wa KMC pale jijini Dar es Salaam katika mashindano yanayoendelea, huku kikosi cha Simba kikiwa nchini Misri kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo mpaka sasa bado hajajiunga na kikosi cha Simba licha ya kutangazwa kama mchezaji wa Simba kuelekea msimu wa 24-25. Lakini habari nyingine nakwambia mahakama ya amuru mdogo wake Hans Poppe akamatwe, lakini Lawi huyo Ubelgiji mchongo mpya Simba Sports. Huku mchezo unaokuja wa Yanga utakuwa ni dhidi ya Kaizer Chiefs kule nchini Afrika Kusini katika mashindano maalum ambayo Kaizer Chiefs wameandaa kwa ajili ya kuanza msimu wa 24-25. Arsenal kukamilisha usajili wa Calafiori wiki hii. Huyu ni mchezaji na nguli wa kikosi cha timu ya taifa ya Italia. Kutokana na michuano ya Euro 2024, jamaa huyu kuwaka sana amewavutia Arsenal. Arsenal unaambiwa wanaenda kukamilisha dili la mchezaji huyu, huku tizi limeanza kambi ya Simba Misri. Unaambiwa huko Misri mambo yamewaka, mambo ni mazuri, kambi ya Simba imeanza na nyota wote wapya ambao wamesajiliwa kama kina Steven Mukwala, Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua, lakini pia bila kumsahau Lameck Lawi pekee ndiye ambaye haonekani katika orodha ya wachezaji wote wapya ambao wamejiunga na kikosi cha Simba. Unaambiwa kambi imeshaanza, kocha ameshaanza majukumu yake, na kinachosubiriwa ni kuwaingizia tu mifumo ambayo kocha anataka waitumie kuelekea msimu wa 24-25 na wao waipokee kisha kuiapply uwanjani baada tu ya ligi kurejea. Lakini wakati Simba wakiendelea na mazoezi huko nchini Misri, unaambiwa wamempa mkono wa kwaheri, wamempa mkono wa bye bye Sadio Kanouté. Unaambiwa Kanouté apewa bye bye Simba Sports, huku Zirkzee kutolewa Manchester United. Huyu ni kinda wa Kiingereza bwana, anaambiwa atatolewa hata kwa mkopo tu, aende akapata uzoefu huko sehemu nyingine kwa ajili ya kuja kuitumikia klabu yake ya Manchester United msimu kadhaa kadhaa inayo kuja. Lakini gazeti la Wamachinga Manchester United inakwambia Kanouté atemwa Simba Sports. Hizo ni taarifa za watu ambao wamepewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba ni Sadio Kanouté. Wanaofuata ni Babacar Sarr pamoja na Pa Omar Jobe, wanaambiwa nao pia watakuwa katika orodha ya wachezaji watakaoachwa na kikosi cha Simba, bila kumsahau Aubin Kramo, huku Fred Michael Fungafunga yeye unaambiwa ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Lakini Aziz Ki bado mali ya Yanga, unaambiwa kutokana na taarifa kuendelea kuzagaa mitandaoni kwamba Aziz Ki hajasaini na kikosi cha Simba, lakini hapa Wamachinga wanatuhakikishia kwamba Aziz Ki bado ni mali ya Yanga. Zinazoendelea ni fununu na tetesi tu za kuchangamsha mitandao ya kijamii. Lakini Singida Fountain Gate yaboreshwa, lakini uwanja wa KMC watumika kwa Kagame Cup. Lakini bila kusahau draft ya pamba moto Ifakara, huo mchezo wa draft unaambiwa huku Ifakara umepamba moto. Lakini gazeti la Taifa Tanzania anakwambia usajili Yanga msimu 24-25 mtego kwa Miguel Gamondi, huku akiwa ameshaletewa mastaa wote ambao wanahitajika kujaza nafasi katika maeneo ambayo Yanga alionekana akisuasua msimu uliopita. Kwa hiyo ni mtego kwake kwa ajili ya kukiboresha kikosi hicho, huku walimu viongozi pamoja na management ya kikosi cha Yanga ikiwa imemkamilishia kila kitu kocha mkuu Miguel Gamondi. Lakini Lawi ashuhudia Coastal ikishinda akiwa jukwani huko katika uwanja wa KMC. Lakini maskauti kutoka mataifa zaidi ya 50 watumika Simba kwa ajili ya kukamilisha sajili mbalimbali, na ndio waliomleta Joshua Mutale, lakini pia Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua, Deborah Fernandez na wachezaji wengine wote kama kina Oka Jefa ambao wamejiunga na kikosi cha Simba kutokea msimu wa 2024 2025. Na gazeti la Raia Mwema habari kubwa anakuambia Lameki, usajili wa Lameck Lawi Nani yuko sahihi? Je, ni Simba Sports ambao tayari wameshamtambulisha au Coastal Union ambao wamekubaliana na kikosi cha KRC Genk ya kule nchini Ubelgiji kwa ajili ya dili hili, huku Simba na Coastal Union walikubaliana kiasi cha pesa kilipo baada ya muda fulani, lakini Simba wanaonekana walichelewesha kidogo kiasi hicho cha pesa, ambapo kikawafanya Coastal Union kubadili mawazo na kwa ajili ya biashara hiyo ya Lameck Lawi na Simba baadaye wakafikiria kumpeleka huko nje ya Tanzania na katika kikosi cha KRC Genk. Na hapa Raia Mwema anakuambia nani yuko sahihi? Je, ni Lame, je ni Coastal Union au kikosi cha Simba au busara ilibidi itumike katika ishu hii? Lakini gazeti Majira anakuambia Yanga Sports Club hawana dogo kwa usajili ya nasa saini ya Andambwile Kibwana Shomari bado yupo sana ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini Kanuti afungashiwa virago Simba Sports. Lakini bila kusahau gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa nakwambia Coastal Union ya Peta JKU hoi Kagame Cup. Lakini nyota Yanga atoa neno usajili wa Clatous Chota Chama. Huyu ni The Shark Dickson Job anakwambia Chama kujiunga na kikosi cha Yanga, mambo yatakwenda kuwa mazuri, yatakwenda kuwa matamu zaidi ndani ya kikosi hicho, huku shilingi bilioni 6 zinaunda kikosi cha Simba bana. Bilioni 6 ndio thamani ya kikosi cha Simba baada ya usajili wa kuelekea msimu wa 24-25, huku nyota wakubwa, nyota mbalimbali wakisajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Na gazeti Uelekeo habari kubwa nakwambia maarufu TKK kubaki Singida Black Stars baada ya tetesi nyingi sana kuhusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini Aziz Ki azua hofu Yanga ni baada ya Hersi kukiri hawajamalizana naye, yamshusha Andambwile baada ya Kagoma kuyeyuka na kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini Simba yatumia bilioni 6 kufanya usajili kuelekea msimu 24-25. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku ya leo. Asante na nikutakie siku njema.